Na Yakobo na kizazi cha Yakobo, na waliopewa Musa
Na Yakobo na kizazi cha Yakobo, na yale mafundisho aliyopewa Musa na Isa, ndiyo Jesus ama Yesu ndio,
na Isa na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao
na wale wengine kina Yunus kina Yona tunaamini.
na kina Paulo wote. Endelea kusema.
Jazakallah khair, ni nafikiri Sheikh Shahida yake.
Labda hukuelewa swali Musa.
Hapana, kumwamini Yesu.
Haya, unajua kuna hadithi moja iko katika kitabu kinaitwa lakini hatujatembea nacho. Hiyo hadithi mwalimu wangu inasema wasomi watakufa.
Yaani wewe pastor, kwa kwangu ni mbali sana. Tuonane kesho kama una maswali mengine. Sawa.
Haya, Musa, hadithi yenyewe inasema yani kutakwisha wenye kujibu maswali mpaka wataletwa watu ambao wataulizwa maswali wajibu bila elimu na watapoteza na watapotea wenyewe. Huyo mmoja ni Musa. Musa ameulizwa hivi, tumaini gani ambao Waislamu munaye ili muweze kutuambia tuingie katika Uislamu? Yaani leo kama Musa ungepata nafasi ya kutoa tumaini, ungebeba hawa Wakristo wote msikitini. Lakini umeulizwa tumaini ukakosa. Lakini kwa sababu kwa Uislamu hakuna tumaini, kwanza nipe Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 539. Kwanza tuangalie mtume mwenyewe ambaye mnamtegemea anaitwa Mtume Muhammad SAW. Kwanza hali yake iko namna gani? Sasa tuulize, Wakristo wanaweza kumwacha Yesu wakuja kwa mtume huyu? Sikia
Inasema Mwana Aisha mke Mtume anasema Yahudi mmoja aitwaye Labid bin Al-Aswan alimroga Mtume Muhammad, ikawa baadhi ya nyakati Mtume huchanganyikiwa.
anasemaje? Yahudi mmoja safi. Hey. Hey. Sasa Wakristo wanawezaje kumwacha Yesu ambaye matatizo yote yanakuishia kwake waende kwa mtume aliyerogwa? Hilo jambo linaingia akilini?
Aliingia kabisa.
Mtume tayari, na kama Musa hujaenda kuja utuambie ni kweli alirogwa ama unakataa. Ya pili, huyu ambaye ni Mungu wenu ambaye mnamng'ang'ania na ndiye mwenye Qur'ani, tunahitaji tumjue, kwa maana sisi hatukatai ni Mungu, tunakubali ni Mungu, lakini si Mungu wa kweli. Na tukaombeni andiko tangu tulipoanza. Waislamu tupeni andiko moja kwenye Qur'ani ya kwamba Allah ni Mungu wa kweli. Kumekuwa usiku hamjatoa, na kwa sababu hamjatoa, huyu Mungu mwenye Qur'ani ni nani tumjue leo? Nipe Qur'ani 2:97.
Inasema hivi, sema aliyekuwa nabii wa Jibril,
Inasemaje baruani? Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Kwa hivyo mwenye Qur'ani ambaye ni Allah, ambaye Waislamu wanamuita Allah, anaitwa adui wa Jibrili. Jibrili ni Gabrieli, Gabrieli ni malaika. Kwa hivyo yule ambaye ni adui wa Gabrieli, huyo ndiye aliteremsha Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu cha adui wa Gabrieli, huyo ndiyo wanamuita Allah, na ndiyo tukaomba watupe andiko ni Mungu wa kweli, likakosa. Sasa huyo adui ambaye ni wa malaika ni nani? Qur'ani tuambie. 2:36 Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi, lakini
Lakini nani?
shetani Ibilisi adui yao.
Ndiyo, kumbe yule Ibilisi adui yao. Na kwanza huyu Allah, Waislamu wote wanajua ana majina 99 ya sifa, na kuna jina ambaye anaitwa Jabar. Hiyo ni jina ambao linaitwa Mungu wa Waislamu, Jabar. Huyu Jabar kulingana na Biblia ni nani? 52:1 Zaburi. Huyo ana hiyo jina la sifa Jabar. Sasa Mungu wetu tuambie, huyu Mungu wa Waislamu anaitwa Allah, ana sifa ya Jabar. Sasa sifa hiyo ni ya mtu anakaaje? Tupe habari.
Inasema Zaburi 52:1, kwa nini kujisifia uovu, ewe Jabari?
Hey. Hey. Sasa Mungu anatuambia kwa nini kujisifia uovu wewe Jabari?
Wema wa Mungu upo siku zote, ulimi wako watunga madhara kama embe mkali.
Safi. Ulimi wako watunga madhara. Unaona, kwa hivyo hiyo ni sifa ya Mungu wa Waislamu, ulimi wake watunga madhara. Kwa hivyo Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu msikitini hana andiko hata moja linalosema yeye ni Mungu wa kweli, lakini Mungu wa Biblia anasema yeye ni wa kweli ama tunatafuta? Naomba nitoe maandiko mawili, 10:10 Yeremia, alafu tuende waraka wa kwanza wa Yohana 5:20.
Inasema Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Inasemaje? Bwana, kumbe Bwana ni Mungu wa kweli. Na Yesu anasema kwanza Musa alikuwa anasema ikiwa capital letter jina Bwana, hilo ndilo jina la Mungu. Kwa hivyo Yesu anatafuta andiko ambayo Yesu anaitwa Bwana kwa capital letter, tena capital letter zote. Nipe wa Filipi 2:11.
Wafilipi
Hey, Filipi 2:11, Biblia imesema Bwana ndiye Mungu wa kweli. Yesu ni Bwana, tena capital letter ama si Bwana? Tupe habari.
inasema hivi,
Hey,
na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
na kila ulimi nani? Hey, kumbe Yesu ni Bwana. Hiyo ni small letter ama ni capital letter zote?
Capital letter zote imekauka.
Na Bwana ndiye Mungu wa nini?
Kwa kweli Bwana.
Na Yesu ni Bwana. Haya, nipe waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Kama kuna mtu atatoka hapa bila kuelewa Yesu ni Mungu wa kweli, atakuwa kidogo amechanganyikiwa. Lakini mtu ambaye ako soba, ameamka na akili zake timamu, mada ya siku ya leo vile imeenda, tumejua kwamba Yesu ni Mungu wa kweli, ala ni Mungu badia, hana jina, si muumbaji, wala sifa zake ni sifa za kishetani shetani. Soma andiko.
Nasi tunajua ya kuwa Mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Aha. Tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli,
Aha. Kwamba ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Safi.
nasi tumo ndani yake
Nasi wa Kristo tumo ndani yake, huyo ambaye ni wa kweli, yaani
yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
safiri huyu
Huyu ndiye Mungu wa kweli, uzima wa milele,
na nini? Kumbe Yesu ni Mungu wa kweli na nini?
uzima wa milele.
Lakini kwa wale ambaye hawajui Yesu alifanyika mwili wakati alipokuwa mbinguni akashuka akafanyika mwili, hao ndio uungu wa Yesu hawawezi kujua. Lakini mtu yeyote anajua makao ya Yesu ni mbinguni, ni kukuja, alikuja akachukua mwili ndio aokoe, hao wako tayari kujua. Mwalimu wangu, hili jina kwamba Jehova, jina Jehova ni jina la Yesu ama lina mtu mwingine?
Naam.
Nipe Isaya 26:5 kwanza. Ukisikia Yehova si mwingine ni Yesu. Yesu ndiye anaitwa Yehova. Sikia 26:5.
Isaya 26 aya yake ya 5 wanasema, kwa kuwa amewashusha wakaao juu, mji ule ulioinuka.
Wanasemaje? Kwa kuwa ndio. Unasoma ngapi hiyo?
26:5 ama
Nipe Zaburi 26:5.
Zaburi inasema hivi,
Ama niyo Isaya 26:4. Kitu kama hiyo tunakitaangalia kwa zote mbili.
nimechukua kusanyiko la watenda mabaya.
Ni hiyo 20, ni Isaya hiyo hiyo hiyo.
Isaya
Hebu soma 4.
26, wacha tuiangalie hapa.
Ndio.
Aya yake ya 4. Inasema, ndio hiyo mwalimu, mtumaini Bwana siku zote,
Ndio hiyo. Mtumaini Bwana siku zote.
maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Kumbe hilo jina Bwana ni Yehova.
Yehova
Jina Bwana ni Yehova. Sasa kama jina ni Bwana ni Yehova, wewe Yesu ndiye unaitwa Bwana ama wewe sio Bwana? 13:13 Yohana. Jina Bwana ndiye Yehova.
anasema Yesu,
Tuende vitu na nani mwanena kwa nini?
nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Kumbe Yesu ni nani na Bwana ndiye nani?
Ni Bwana Yehova.
Inakauka hivyo. Inakauka hivyo. Sasa wale ambaye mumekaa mpaka masaa haya na mkafikisha mkutano saa hii, na waombeni kitu moja, msione kana kwamba tumekuja hapa ili tushindane na Waislamu, ikuwe kana kwamba ni Manchester na Arsenal zinapiga mpira. Jambo ambaye nataka ulijue ni ya kwamba hapa tumeleta injili ya milele, na tena injili ambaye haina mkato mkato, ni straight hivi. Na ndio unaona tangu tulipoingia Nakuru hii, wachungaji wengi wamelalamika, watu wengi wamelalamika. Kwa sababu gani? Hatujakuja tukiwa tunaogopa kanisa yoyote. Sisi tumeleta ukweli na ukweli mtupu. Tukazungumzia nabii mwingine ambaye anaitwa Haruni, tumemzungumzia hadharani na tukamsema hadharani si nabii wa kweli. Ya vile vile tukazungumzia Sabato ya Mungu ya kweli, na tukaangalia ni amri ya Mungu ya nne ambaye Mungu anaipenda, aliandika kwa kidole chake, na mpaka saa hii vile tuko hapa Nakuru, Mungu ameihifadhi. Shetani akaibadilisha, akaleta siku ambayo watu wataipenda na waendelee kuvunja siku ya Sabato. Hiyo Sabato tumehubiri na tukaihubiri na tukaweka kiti hapo, tukaambia watu wale ambaye hawajui hiyo amri ya nne ya Mungu wakalie kwenye kiti. Watu wengine Wakaona kana kwamba tumekuja ili tuwatusi. Sisi hatutusi mtu, lakini ule ujumbe ambaye tunahubiri ni ujumbe ambao si wa kupendeza mtu. Sisi tafadhali hii Nakuru yote ituchukie, lakini Mungu atupende. Na ukitaka kujua hii injili ambayo tunahubiri ndio ilikuwa na mitume, mitume wote waliuawa. Hebu nipo Waibrania 11:36. Wewe uniambie hawa mitume kwa sababu waliuawa na ni watu waliwaua, waliwaua kwa nini? Na si ati ya kwamba walikuwa wanauza nguo ama walikuwa wanauza magari. Hawa mitume walikuwa wenye kuhubiri. Sasa yeye niulize, walikuwa wanahubiri nini ambayo iliwaletea hiyo shida yote? Sikia
Inasema Hebrews Waebrania.
inasemaje? Waibrania 11:36.
Nimeipata, inasema hivi, kwa nukuu, wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Aha. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo.
na mapigo, naam, kwa mafungo na kutiwa gerezani.
Naam. Hey. Sasa hapa Nakuru tulipokuwa tunafanya mkutano pale Unitas hapo nje, Waislamu wakati walipolemewa wakajaribu kudefend wakashindwa. Baadaye walienda kwa OCPD na magari ya OCPD ikakuja ikatuchukua ikatupeleka polisi. Vile vile tunatoka hapa, hawa Onyango walikuwa mahali kunaitwa Mairine Eldoret, hapo pamezidiwa na Waislamu. Waislamu wa Somalia ndio wamejaa, na yule ambaye anaitwa county commissioner wa hapo ni Msomali. Onyango wakiendelea kuhubiri, walibidi magari ikuje ya polisi ikuje iwabebe mpaka polisi na kuwafungia mkutano. Kwa sababu gani? Walikuwa wanahubiri ukweli, tena ukweli bila kuficha. Ni watu wangapi wana makanisa makubwa wamewahi tokea wakasema Muhammad nabii wa uongo? Wewe niambie, wote ambao unaonaga wanasema rusha, aguka, wanaangusha watu wakisema hey, kujeni mnategemea miujiza. Hata huyo waoi umewahi kusikia wapi akiwaambia Waislamu wamepotea? Nani? Na ukiangalia kwa hiyo Qur'ani inasema ya kwamba Yesu hakufa msalabani. Hebu nipe Qur'ani 4:157. Sasa tutakuwa na wahubiri gani ambaye hawatahubiria Waislamu ya kwamba wamepotea na wanadai ya kwamba wanahubiri? Sasa ndio unaona hata saa hii kama kuna mtu ambaye ako hapa na yeye amejaa udini ndani yake, hii injili hawezi akastahimili. Utasikia tu ikihubiriwa itamchoma aende. Na ndio unaona tumejipea jina, tunaitwa FBII, Fundisha Biblia iwachome iwaokoe. Hakuna kitu ambayo tunaogopa. Hata tuko tayari hata kuuawa, hata mchukue mawe mtupige, tuko tayari, kwa maana mtatuua tu mwili, lakini hamtaua roho yetu. Yesu atakuja tuvue na atulipe taji, na hatutakuwa wa kwanza. Kuna wengine waliuawa hivyo hivyo, ndio hao tumewasoma. Mwalimu wangu, soma andiko hiyo.
Qurani 4:157, kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hawakumuua hawakumsulubisha.
Hey, kwa ajili ya kusema kwao hey, nani hai wala. Sasa wewe ambaye umesikia hilo andiko halijaaminiwa na watu watano, dunia mzima ni watu bilioni 2, na watu hao bilioni 2 si tasa wanazaa, wanaoa na wanazaa. Wakizaa mtoto wakimpeleka msikitini wanamwambia Yesu hakufa msalabani. Wewe unataka kuniambia ni watu wangapi wataenda jehanamu juu ya hiyo andiko hiyo? Alafu wewe ukae kanisani useme changwe haleluya, changwe haleluya. Alafu wakati hiyo kitu inaendelea, hawa watu itabidi uhubiri. Na ndio Yesu akasema, nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama hua na kuwa wenye kama nyoka na kuwa watu wapole, na ninawatuma kati ya mbwa mwitu. Sasa wewe kama ni mhubiri wa kweli, hii dunia ambayo imejaa giza, lazima ujitoe uende ukahubiri. Ndio Yesu akasema, yeyote ambaye anaja kwangu na yeye hachukii nafsi yake hanifai. Katika kazi ya Yesu hawezi ukapenda nafsi yako ukafanya kazi ya Yesu. Sisi vile unatuona hapa tumeoa, si bachela, tuko na wake na tuna watoto, lakini tumewaacha kama mayatima. Kwa sababu gani? Injili hii haina wahubiri, na wale ambaye wanadai ya kwamba ni wahubiri si wahubiri. Ni nini? 10:12 Yohana, si wahubiri. Hapa hii Nakuru sikudanganyi, mwi Yesu akija leo hakuwezi kupatikana wahubiri kama wawili, sikudanganyi, wa kweli. Wale ambao wana makanisa hapa, wana Biblia, wanasoma, lakini ni pesa peke yake wanataka. Wewe unaona nani ambaye hana magari makubwa makubwa, na sasa hivi tunahubiri na mashida mashida hapa. Hiyo pesa yote wanapewa, mbona wasiende wakahubiri? Lakini wao wanataka tu waende na mareji ofa, waende na magari makubwa makubwa, na wanaida na injili bado haijaenda. Hebu soma andiko hiyo.
Yohana 10 inasema hivi, Biblia, mtu wa mshahara wala si mchungaji,
12 inasemaje? Mtu wa mshahara wala si mchungaji,
ambaye kondoo si mali yake,
ambaye kondoo si mali zake, ndiyo
humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia,
anawaacha kondoo na kukimbia. Kwa nini anakimbia?
na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Aha, tupe habari.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara.
Kwa nini? Ule ni mtu wa mshahara, kondoo si zake. Nataka niwaambieni Wakristo wa mji wa Nakuru, hapa kwenye msikiti kulikuwaga na mafundisho yanaendelea pale, yalikuwa yanatuuma na Onyango huyu, tunashindwa tufanye nini? Sisi hatukai huku. Mimi nakaa mahali kunaitwa Majengo Vihiga, hapo ndio familia yangu iko, na huyu Onyango anakaa Kisumu mahali kunaitwa Kiboswa. Tulikuwa tunaenda kuhubiri sehemu ya Western, ndio tulizunguka huko, lakini tukiangalia kwenye mitandao tunapata pale kwenye msikiti wa Nakuru watu wanasilimu kila siku wakiwekwa msikitini, kwa maana Waislamu wakisilimisha mtu wanaweka kwa mtandao, wanaweka kwenye mitandao, tumesilimisha, tumesilimisha. Mahali pengine ni mahali kunaitwa Pipeline hapa hapa Nakuru, tulikuwa tunaona pale palikuwa kichinjio, Wakristo wanadanganywa, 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 wanaenda wanaingia msikitini. Tukaulizana na Onyango, hii Nakuru tutafanyaje? Tulikuwa tunamaliza mkutano maili 4, tukapandisha maspika yetu kwenye gari, na tulikuwa hatujui mtu Nakuru, hakuna mahali tulijua tutakuja kulala. Tulikuja tukajua tu twende tu tukahubiri. Tulikuja tukaingia katika kanisa moja ya SDA Seventh Day Adventist inaitwa Nakuru Central. Tukafikisha mitambo tukaweka hapa. Tulipoweka hapo, kijana mwingine yako hapa, kijana mdogo tu anaitwa Shivaji ako hapa. Tulilala kwake, na Shivaji kwake ana nyumba ya rumu mbili, kuna bedroom na kuna sitting room. Hapo ndio tulikuwa tunaweka viti hapo, tunaweka mattress hapo chini, tunalala. Alafu tunaelekea mahali kunaitwa Pipeline. Na mtu yoyote ambaye ako Nakuru hii aulizie kuhusu Pipeline, kama kuna mkutano yoyote ambaye Muislamu leo anaweza fanya, na kama hawezi fanya, nini kiliendelea na alikuwa anafanya? Ni kwa sababu ni wakati ukweli wa Yesu ulifika pale, uongo ulionekana hadharani, hata wenyewe kuweka mkutano wanaibika wenyewe. Angalia hapa msikitini, hapa msikitini si bahari, na sisemi ya kwamba nimejificha, hii ni spika zinaenda mbali, hata kama wanasikia wanasikia. Wewe umeona nani saa hii anaweka? Na hakuna mtu amemwambia asiweke, hatukuambia wasiweke, lakini mpaka Waislamu wenyewe wa msikitini waliokuwa wanatoa pesa wanapea walimu wao, waliwaambia pesa yetu hatuwezi kuwapea tena. Kumbe hata mnafaa kurudi shule. Kumbe hawa watu, kumbe mlikuwa mnaita wanafunzi, na ndio tukaweka mkutano hapo, tukawaita. Na vile tuliwaita hapa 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 alikuja Muislamu akiwa na kanzo yake, usiku huo tukambatiza. Na kuru hii wale ambao wanajitoa ili kubatizwa utashangaa. Hata huyu Musa usishangae ukimwona Musa huyu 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 naona akihubiri, usishangae huyu huyu akimhubiri Yesu. Lakini kuna kitu moja nataka niwaambie wasikilizaji. Hili neno unaona hapa, nataka nikuambia halina wahubiri. Yesu anasema angalieni, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Watu ambaye wako saa hii, kama wewe jiulize, wewe unaamka asubuhi, unaenda kwenye harakati yako ya kutafuta mkate. Wewe mahali umetoka, si umetoka kwa kutafuta kazi, umefanya kazi, alafu ukiingia kwa nyumba ni vile Mungu tu amesaidia tu, tuko hapa. Sasa ukishafika kwa nyumba, wewe utapata ya kwamba kwako umenunua televisheni kubwa, na hapo kwenye hiyo televisheni yako kubwa kuna Baba Shirandula, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Ikitoka hii inaingia hii. Ukishaangalia hiyo unaingia, unaenda unalala. Ukishalala unaamka asubuhi, unaenda kwenye ile harakati. Wewe ambao unaenda hivyo, ukirudi unajua ya kwamba uko katika hatari ya kukosa uzima, kwa maana hauna nafasi ya kusikia mahubiri, hauna nafasi ya kuhubiriwa. Wewe unaenda kanisani, mnakuwa tu pale ni kuimba. Mimi ninazunguka makanisa ya Jumapili, naenda tu nakaa, nakaa tu, mimi nasikiliza. Napata ya kwamba nimeingia saa 2 tukatoka saa 7 na wamesoma andiko moja tu peke yake, lakini hiyo kanisa imejaa tu nyimbo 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 nyimbo. Sasa wewe ambaye umeweka tu nyimbo mbele na Biblia hausomi, ya wakati shetani atakapokuja kwako akuchallenge na maandiko, utapona kweli? Unajua nini niwaambie? Shetani usicheze na yeye.
Shetani wakati aliposhushwa, alipoteremshwa duniani, ile miaka ambayo tunajua amemaliza mpaka saa hii ni miaka 6,000. Miaka 6,000. Wewe hujafikisha 100, wewe hujafikisha hata 100, na yule ambaye unapigana na yeye ana miaka 6,000. Na to make the matter worse, hajakaa duniani, alikuwa mbinguni na alikuwa malaika. Unafikiria ana ujanja kiasi gani? Wewe unafikiria shetani atakuja kwambia ende ukasini, na anajua unajua ni baya. Shetani atakuja ajigeuze kama malaika akudanganye, na atatumia Qur'ani, atakuja atumie Biblia. Hii Biblia hii inatumika na shetani kuwapoteza watu. Hii Biblia ndio unaona saa hii makanisa ni mengi kuliko hoteli. Wewe siweza hoteli uniambie Nakuru hii ina hoteli ngapi na ina makanisa mangapi? Makanisa unaona imepangana laini. Nakaa pale kunaitwa Wifas. Hapo tunakaa ikifika saa ndio wewe silala. Pala hii hapa, hii hapa, hii hapa. Zimechangana hivi kama duka. Wewe unataka kuniambia kama wale watu wangekuwa wanasoma Biblia moja, haingewezekana waingie kanisa moja wafanye ibada? Mbona imekuwa hii inapiga kelele hapa, ingine ndio hiyo, ingine ndio hiyo, na zote ziko pamoja. Mbona wasiingie kwa pamoja na si ati hii imejaa? Si unaona ya kwamba hii mtu amefungua fulani, hii mwingine amefungua fulani, hii mwingine amefungua fulani. Wewe unataka kuniambia Yesu alitoka duniani akatuacha na kuchanganyikiwa hii? Hii ambaye saa hii wewe jiulize, una akili zako tano mzuri kabisa. Wewe unataka kuniambia mtu ambaye anaenda kanisa la SDA na mwenye anaenda kanisa la Catholic, unataka kuniambia watu hao wawili wanaelewana? Hawaelewani. Hata wakikaa pamoja mabishano inaanza hapo hapo, kwa sababu imani yao si moja, lakini Biblia mkononi, kukuru kukuru, wanaenda nayo. Unaenda nayo aje? Na wewe umesoma ukaelewa hivi, na huyo akaelewa hivi, na huyo akaelewa hivi. Sasa watu ile matamko wanatamka hapa, wanasema mimi niko na imani yangu. Imani yako wewe ulitoa wapi? Na Mungu ana imani ambaye alikuwekea ufuate hiyo. Nipe kitabu kinaitwa Efeso 4:5. Wacha niwaambie Wakristo, usikone kana kwamba wewe tumekuja hapa ili tukemee fulani, tupige mtu fulani. Hapa tumeleta ukweli, na ukweli mwenyewe utaitwa matusi. Nitakusomea andiko tu. Soma.
Bwana mmoja, imani moja.
Bwana mmoja, Imani gani?
Moja.
Yaani hiyo ni Biblia inaweka kwa hivyo. Biblia inafundisha imani moja. Hiyo yako pima kwa Biblia. Kama kwa Biblia hakuna hiyo imani, wewe uko katika hatari sana. Hatari. Kwa maana hata Yesu akija atakuuliza swali moja tu. Imani hii ulitoa wapi? Nilikupa imani kama hii. Wewe kama saa hii Sunday, nataka niongelee na watu ambao wanafanya ibada yao Sunday, na mkuwe rahisi sana kutuelewa. Hatujakuja hapa tuseme ya kwamba watu wa Sunday ni watu wa shetani. Hiyo si mafundisho yetu. Ni watu wa Mungu kabisa, lakini kile ambayo watu wa Sunday wengi wamefanyiwa ni kudanganywa makanisani. Na kuambia ukweli. Kwa mfano, hapa wewe ambaye unanisikiliza, Mungu aliandika amri zake 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Akaandika kwa kidole chake. Musa akaenda akaambiwa kuja chukua huko mlimani. Musa akaenda nazo, akapata wana wa Israeli wameabudu ng'ombe, wameabudu sanamu, akakasirika nao, akaangusha chini, paragasha, ikapasuka na zile hasira zake. Mungu akamwambia Musa, umevunja, sasa ile kitu utafanya wewe, enda chonga mawe mawili, alafu urudi ukuje tu huku mlimani. Musa akaenda akachonga akachonga, alafu baadaye akarudi kule kule tu mlimani. Mungu ndio huyo tena, akatoa kidole ng'aa, akaandika 1, 2, 3, ya pili, ya pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, akaandika zikiwa bao mbili. Sasa hii ukitaka kujua shetani, ukitaka kujua shetani, shetani hang'ang'ani na kitu kingine duniani. Shetani anapigana vita na hizo amri, kwa maana anajua hizo amri ndizo zinaongoza mbinguni na ndizo zinaongoza duniani hizo. Na Yesu anakuja anawaambia, ili muweze kuweza hizi amri, muwezane nazo, naomba niwasaidie tu. Yesu alisema naomba niwasaidie tu, msikuwe mkiona zikiwa nyingi, zikiwa 10. Akasemaje?
Nipe 22:36 Mathayo. Yesu alikuja akaona, hapana, hawa watu wanaweza kuangalia hizi amri waone ni 10, waone ya kwamba hizi amri ni nyingi sana. Wewe bwana Mungu umetuwekea amri nyingi namna hii. Yesu alisemaje? Sikia.
Inasema hivi, aliposema Yesu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Aha. Yesu alisemaje? Mwalimu, ndio. Ehe.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Akamwambiaje? Ehe. Ndio. Safi. Twende.
Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Hey. Na nini? Yesu anasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Hii ndiyo amri kuu, tena ni ya kwanza. Tupe habari.
Na ya pili yafanana na hayo,
Na ya pili yafanana na hayo.
nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Hey. Aha. Yaani Yesu aliziweka zikiwa mbili. Sasa tutumie mawazo, akili zetu. Kama Yesu ameweka zikawa mbili, amesema tuibe kweli? Amesema tusini? Amesema tuibe? Jibu ni hapana. Ni ya kwamba hizi amri mbili ameweka zimeingia ndani. Zile amri 10 ziliingia aje? Wewe nataka tusome na wewe zile amri 10. Amri ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Wewe nikuulize, wakati watu ambao walikuwa wanaabudu Jehovah Wanyonyi, umewahi ona polisi gani ameenda huko kuwatia pingu? Hata saa hii tukiweka hii box tuseme hii ni Mungu wetu, hakuna mtu atatuuliza. Kwa maana hiyo amri mwenye ambaye tumekosea hapa kwa hapa ni Mungu mwenyewe. Hiyo Mungu anakugoja huko. Watu wote wa Jehovah Wanyonyi Mungu anawagoja huko kwa sababu ya hiyo. Ya pili, usijifanyie sanamu. Wakati ambapo utafanya sanamu hiyo, mimi sitahusika, hakuna mtu atakuuliza, hakuna polisi atakushika, kwa maana hiyo ni yako na Mungu anakugoja. Ya tatu, usilitaje bure jina la Mungu, hata ushinde hapa kwa barabara kutoka asubuhi mpaka jioni, na hapa ni polisi hapa. Usinde hapa ukisema kai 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 kai, hakuna polisi atakushika. Utasema tu hapo, alafu uende ukalale jana. Sasa nasema wewe nenda tu, kama utasema hivyo kai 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 kai, alafu upate faida, wewe fanya. Hakuna mtu atakuuliza. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo amri hata saa hii ukienda uweke Sabato yako ni Friday, uweke yako ni Tuesday, hakuna mtu atakupeleka polisi hizo. Lakini wacha tuingie ya tano. Ya tano inasema waheshimu wazazi wako. Hiyo thubutu kuvuja. Hiyo thubutu tu uone kama utawekwa pegu. Hiyo thubutu tu uone kama utawekwa pegu. Na kama utawekwa pegu, una bahati hujaonwa. Na baadaye Mungu anasema hiyo wewe nitakupunguzia miaka, utakufa. Ni watu wangapi ambao tumewazika juu ya hiyo amri? Hizo zingine zote, usiue, usizini, usiibe, kutoka ya 5 mpaka ya 10, hiyo inahusiana wewe na jirani yako. Na kutoka ya kwanza mpaka ya 4 inahusiana wewe na Mungu. Kwa hiyo kama wewe unampenda Mungu kuanzia ya kwanza mpaka ya 4 hutavuja. Na kama unampenda jirani yako kutoka ya 5 mpaka ya 6 hautavuja. Wewe sasa unaona kati ya hizo amri Wakristo wanapenda nani? Wamekosa kupenda Mungu, wakapenda wenzao. Sababu hizi zingine zote, usiue, usizini, usiibe, usiongee uongo, usitamani, hiyo ukihubiria Wakristo kabisa, wewe ni mhubiri mzuri. Lakini wacha thubutu tu uwaze ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine, hiyo atakubali. Lakini ya pili, usitengeneze sanamu, hiyo hata ukicheza utapigwa mawe. Kwa maana Wakatoliki wamejaa tu masanamu, wana sanamu ya Yesu. Wewe unataka kuniambia ile sanamu ambayo Katoliki wanakuwa nayo si sanamu? Wewe unataka kuniambia hata tuite mtoto mdogo tumuulize sanamu ni nini? Sitakwambia ni kitu tu kimechongwa tu, kikawekwa mdomo, kikawekwa masikio, hakipumui, hakiongei. Wewe unataka kuniambia hiyo sanamu anakuwa wanasema ni Yesu, ni Yesu? Sio, ni sanamu. Na Mungu ndiye anakataa. Unakuta pale kwa ile hospitali yao sijui iko hapo. Wamejaza tu masanamu hapo, unapata tu masanamu tu imekaa. Wewe unataka kuniambia Mungu akiongelea sanamu hakuwa anaongelea hiyo? Sasa hiyo sanamu unapokuwa nayo Mungu anakungoja. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato. Hakuna Sabato inaitwa Sunday. Na usikie vizuri eh? Hakuna Sabato ya Mungu inaitwa Sunday. Sunday, mwenye alileta Sunday anajulikana. Hebu chukua hiyo historia.
Hiyo nakusomea mpaka historia vizuri taratibu, na unajua hakunaga ukweli mbili. Hatuseme ya kwamba utaenda kutafuta ukweli upate ya kwamba umechanganyikiwa. Ukweli inakuwaga moja, huwezi kukosa kama unaitaka. Kweli ni moja tu, hakuna kweli mbili. Kweli ni one hivi, kama unaitaka utaipata. Na wakati tunaposoma vitabu tunajua ukweli. Somea hiyo
Inasema hivi, Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
inasemaje? Constantine ndiyo. Kwa hivyo mwenye ambaye alifikiria Sunday iwe public holiday, a day of rest for the service of God, si Mungu, si malaika, anaitwa Constantine. Na wale ambao wanajua historia, Constantine alikuwa mtawala wa Kirumi, na huyo mtawala wa Kirumi huyo huyo ndiye alikuwa sasa huyu Constantine alikuwa mtawala wa Kiroma, na hiyo Roma ndio imewaua wanafunzi wa Yesu, imewachinja hivi hivi, alafu baadaye wakati wameshindwa kuwachinja wanafunzi kumaliza, wakaleta hiyo Sunday. Wewe kwenda Sunday si dhambi. Usiende kuambia watu ati ule mtu alihubiri pale akasema kwenda Sunday ni dhambi. Si dhambi. Hata kwenda Wednesday si dhambi, hata Tuesday si dhambi. Na hatujawahi kufundisha watu wamuombe mtu tu Mungu tu Sabato. Sisi tunafundisha kumuomba Mungu ni siku zote, lakini kuna siku ambayo ni amri ya Mungu ya nne, hiyo ukivunja ni dhambi. Mungu anasemaje? 31:15 Kutoka. Na tukihubiri hatuhubiri siku, tunahubiri Yesu, kwa maana ukimwamini Yesu unatii amri zake. Huwezi kumwamini alafu uvunje. Soma hiyo.
Inasema kazi itafanya siku sita,
Ndio kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Usicheze na shetani. Hii sabato Bwana ameipiga matope hiyo hiyo. Hata saa hii unaona vile tulikuwa wengi, vile tulikuwa tumejaa. Mimi nakuhakikishia hapa kuna mtu ametoka kwa ajili ya hiyo. Nakuambia ukweli, hiyo tu. Vile amesikia tu hivyo ya kwamba nimetaja sabato, hiyo amekasirika ama bado akaona hiyo sitaki kusikia, anaudhika. Sasa unaudhika na nini? Na ni amri ya Mungu. Unaudhika na nini? Na nimekuja tu nikwambie hii amri ni ya Mungu. Ulipata ya kwamba shetani ameivuja, nimekuja kukusaidia usichomwe. Ninakosea wapi? Ninakosea wapi? Ninakosea wapi? Kwa hivyo kile ambaye ninakwambia leo ni ya kwamba hatujakuja hapa ili tushindane, tuonekane ya kwamba tunajua maandiko kuliko watu wengine. Hapa tumekuja ili kuambia mkuje kwa Yesu, na mkija kwa Yesu mjue kwamba amri zake mtaweza kuzifuata. Kuna mtu ambaye ako hapa anaona ya kwamba kulingana na hiyo ujumbe, mimi nimejipata nikiwa ndani ya uongo, na kwa sababu nimejua leo, nataka ya kwamba niombewe alafu nisamehewe dhambi zangu. Kuna mtu kama huyo? Na usiende kama hatujaomba. Hawezi ukasimama hiyo muda yote alafu tunapomalizia ukaenda. Ngojea maombi, ngojea maombi. Kuna mtu kama huyo angetaka kuombewa? Kuna mtu angetaka kuombewa? Sabato hii tulibatiza watu, watu walikuwa 10. Na nisisahau kuambia pale kunaitwa inaitwaje hiyo kitu? Odeon Cinema. Hapo kwa Odeon ukiteremka hapo kuna gari zinapaki hapo. Hapo kuna hoteli iko hapo. Tutakuwa na mafundisho kila Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 11 tutakuwa tukifundisha hapo, na kila kitu tunaangalia, tutakuwa tukisoma na kusoma ile habari ya ajabu. Qur'ani tunaisoma ili watu wengi waweze kupata elimu hii, waanze kwenda mahali kwingine, watu wamepotezwa na Qur'ani. Kwa hivyo kama ungetaka upate elimu kama hii, hapo ndio utakuwa ukiipata kila Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Hiyo elimu natulipishi, ni bure. Wewe unakuja tu na kitabu na karatasi, utakuwa ukiipata bure. Kuna mtu ambaye anataka tumuombe, una shida mbalimbali, ungetaka tuombe kwa pamoja. Una shida mbalimbali, unahitaji uombewe. Kuna mtu ambaye ana shida mbalimbali angetaka kuombewa, karibu. Haya, ile kitu ambayo ningeomba kwa pamoja, Tumpigie Mungu magoti, tumulilie, tumuombe, alafu ndiye akuwe pamoja na sisi na atusaidie matatizo yetu ambayo tunahitaji. Na wakati tunapoomba tumepiga magoti, weka nia, hitaji zako taja. Wakati tunapotaja tunaomba kimoyomoyo na Mungu atasikia akiwa mbinguni. Tupige magoti tu. Haya, na usije ukaona shida kupiga magoti. Magoti unapigia Mungu wa mbinguni ambaye ametukuka, amesafika. Kwa hivyo tunataka tumalizie kwa kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako masaa haya kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda na umetuhifadhi, na tumefika wakati wa kutamatisha tukiwa na afya na tukiwa na uhai. Jina lako liweze kutukuzwa. Na tumekupigia magoti kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye muumbaji wetu, na wewe ndiye unatusaidia na mahitaji yote tunaletea wewe. Sasa tumekuja kwako kwa njia hii tukisema ya kwamba utukubali kila mmoja wetu. Kila mmoja unajua shida zake, unajua matatizo yake, unajua mahitaji yake. Yote tunaileta kwako katika jina la Yesu, tukisema ya kwamba uweze kutufanyia kama vile ambavyo tunavyohitaji. Na kama tumekufanyia dhambi miongoni mwa wote ambaye tumepiga magoti hapa, Baba wa mbinguni, tumefanya kwa sababu shetani alitushawishi. Kwa hivyo tunakuomba uweze kukubali kutusamehe dhambi zetu, na vile vile usikubali jina letu likose ndani ya kitabu cha uzima. Anakili, andika. Kama kuna mtu hapa ambaye shetani anamshawishi ili atoke kwenye njia yako, Baba wa mbinguni, tunamkemea shetani katika jina la Yesu, tukisema ashindwe. Baba wa mbinguni, nasema ya kwamba wote ambaye wako hapa, siku utakapokuja, kila mmoja aweze kukulaki mawinguni akisema ya kwamba wewe ndiye Mungu tuliyekuwa tunakungoja. Zaidi ya yote, kwa sababu tuko duniani, tunahitaji mibaraka yako, tunahitaji pesa, tunahitaji mavazi, tunahitaji chakula, na tuko na watoto tunahitaji wasome. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba uweze kutubariki na mibaraka ya kutoka mbinguni ambaye Baba wa mbinguni itakutukuza. Tutakutolea zaka, tutakutolea sadaka. Baba wa mbinguni, kumbuka kila mmoja aliye hapa, wacha andamane pamoja na wewe. Kama kwake hakuna amani, upeleke amani. Kama kwake kuna wagonjwa, upeleke uponyaji. Zaidi ya mno, utukumbuke katika ufalme wako unapokuja mara ya pili. Sasa kuna mwenye amekuja hapa mbele akasema ya kwamba ana mahitaji, mkumbuke na mahitaji yake yote uweze kuyapokea. Kama amelemewa na dhambi mbalimbali ya ulevi, kubali kumuondolea kiu ya ulevi, aweze kuwa mtumishi wako wa kukufanyia kazi katika shamba lako. Angalia shamba lako halina wahudumu, halina wafanyakazi. Kwa hivyo endelea kuleta wengi ili wafanye kazi yako, na utupe Roho Mtakatifu ili tumalize kazi. Bariki mitambo hii ambayo tunatumia iweze kutoa sauti nzuri ambayo itafanya watu wengi waweze kuelewa maandiko ambayo inasomwa. Bariki wale wametupa stima, bariki wale wametukubalia kiwanja, na zaidi ya mno, Baba wa mbinguni, uendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea, na uendelee kuleta wengi ambao wataweza kuelewa neno lako, na baada ya kuelewa waweze kujitoa kwa ajili ya ubatizo wa maji mengi. Tumejiachilia kwako tukijua ya kwamba umetusikia. Ikikupendeza tuweze kupatana kesho kutakapopambazuka, tutaendelea kulisifu na kuliinua jina lako. Tumeomba hayo tukijua umesikia na utatujibu, kwa maana tumeomba kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki na good night.